Yaani huyu mpuzi jamani.
Eh, aujourd'hui aussi.
Yaani ameacha mlango wazi ili iweje lakini?
Daila.
We Mangada.
Eh, le monde part en couille. Non.
Mangada.
Abe madam.
Wewe.
Abe madam.
Eh.
Kwa nini unaacha geti wazi?
Nilienda kukojoa, madam.
Waona kama unakojoa kojoa una fistula wewe. Una fistula?
Eh.
Ona unanipeana unakuwa kama nguruwe, utendaji kazi mdogo kwenye nyumba.
Eh, my lord. I wonder.
Yaani juzi wameruka geti wamenibia vitu vyangu humu ndani. Alafu nakuuliza unasema hujui. Sasa hivi uko sijui ni nini, madam. Una akili timamu?
Nisamehe tu, nienda kukojoa nilibanwa tu, madam.
Kwa nini mtoto wangu unanenepa unamzidi mtoto wangu? Kwa nini miguu yako ni minene kuliko miguu ya mtoto wangu?
Goodbye.
Nakuuliza.
Sasa sijui.
Haujui, yani hujai kukaa hapa ukajifikiria kwa nini mtoto wa bosi miguu ni miembamba alafu wewe miguu yako ni minene unanenepa ovyo ovyo kama kitimoto? Hujai kufikiria hivyo? Hujai kutenga muda hata ukawaza? Kwa hiyo unanenepa kwenye nyumba ambayo mtoto wa bosi anapungua, wewe unanenepa.
Eh. Eh.
Hujai kuthink about that?
Eh.
Sasa kama ulikosa akili ya kufikiria vitu vikubwa kama hivi, ndio maana unaacha geti wazi ili waive furniture ndani ili ninunue nyingine, mtoto wangu asiende kusoma tena shule. Si ndio?
Eh.
Samahani tu, madam.
Kuwa makini. Ili geti sio vya ovyo ovyo. Ukiona mtu ameweka geti amesimika geti, usizani hela yako ni ndogo. Sio chini ya milioni 3 kuweka geti moja. Twende. Let's go.
You cannot be serious. You cannot be serious.
Hizi ndicho kinachokufaa. Vyakula vya mafuta si vimekushinda, unataka kula vyakula vilivyochemshwa tu. Haya, utarudi kijijini kabura ngani.
That you are not serious. What are you looking for?